Karibu kwenye ulimwengu wa wafu. Haya yote umeyataka mwenyewe. Usingekuwa ujeuri wako, usingekuwa hapa sasa hivi.
Kufa ni kutangulia, hata wewe utakufa.
Kufa kupo, lakini sio kirahisi kama unavyojua wewe. Si tupo duniani na tuna nguvu kubwa ya kufanya vitu vikubwa zaidi. Punde si punde, mwanao atankabidhi mkoba ambao mama yako amekulisisha wewe na unataka kumlisisha mwanao. Kabla hujamlisisha, utakuwa kwenye mikono yangu na hutakuwa na ujanja wote ule, na nitakuwa na nguvu zaidi kukuzidi wewe. Hata hapa sasa hivi huna ujanja wa kunifanya lolote.
Sio rahisi kama unavyodhani.
Huwezi ukanitisha. Wewe tayari ni mfu. Huwezi ukanifanya lolote. Nguvu zako ni ndogo sana. Huna uwezo wa kunizidi mimi. Tena ukitaka kuanzisha vita na mimi utaishia njiani, hutatoboa. Nakupa onyo, usitaki kupambana na mimi. Niache nifanye ninachotaka kukifanya. Sasa tutaona mimi na wewe nani atakayeshinda hii vita. Nipo tayari kwa mapambano.
Halo.
Shemeji, pole sana. Maskini mwanao tulimpenda sana, lakini Mungu kampenda zaidi. Mpaka sasa anavyozungumza, mwanao amepoteza maisha.
Mwanangu.
Mtoto wetu amefariki. Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Tumemkosea nini Mwenyezi Mungu?
Hapana, usilie sana. Sawa. Ni mipango ya Mungu tu. Haina haja ya kulia sana.
Hapana, bado mdogo.
Pole sana.
Mwanangu, haya yote chanzo ni wewe. Unakuwa mgumu sana wa kuelewa. Ungekubali usingefikishwa hapa. Mkoba wa bibi yako unahitaji damu, na ndio wewe umeamua kuchukua damu wenyewe.
Koma wewe. Mama, naomba mniache. Nataka mwanangu. Nataka mwanangu. Yaani napitia mambo yote kumbe ni wewe mama, si ndio? Nataka mjue kwamba Siwezi. Na namtaka mwanangu. Namtaka mwanangu. Namtaka mwanangu. Namtaka mwanangu.
Shemeji, una shida gani lakini?
Mbona umekuwa hivyo? Kuna nini?
Mwanangu yuko wapi? Asilimia ya binadamu wengi wanapoondoka huacha maumivu kwa wanadamu wanaoacha duniani. Ni maumivu yanayoambatana na upendo ndani yake. Lakini kwangu mimi imekuwa ni tofauti sana. Nakutana na maumivu ambayo yanakwenda kugharimu maisha yangu kila siku. Ni kwa nini nimezaliwa mtoto wako? Kwa nini nimekuwa miongoni mwa familia yako? Kuna leo nasikia na ninaumizwa kabisa na vitendo vyako ambavyo umeweka katika dunia hii. Kipi kinasababisha mimi niweze kuharibu maisha yangu? Kwa kauli yako ya kipumbavu, bibi yangu, unakwenda kuniangamiza. Kwa nini nataka kuelewa kwamba mimi sihitaji kuungana na nyinyi? Kwa nini? Eh? Nataka kufahamu kitu kimoja. Sipo tayari. Laiti kama ningepata nafasi ya kukuona, basi ningeweza kukuchoma choma na kukuharibu kabisa katika kaburi lako na kuharibu maisha yangu. Nakuchukia, nakuchukia, nakuchukia na uzao wako mzima.
Mwanangu, mwanangu, haina haja ya kulalamika, haina haja ya kuumiza kichwa wala kuumia moyo. Haya yote umeyataka wewe. Ungekuwa umekubali mwanangu, sisi isingefika hapo. Kama mama alinirithisha mimi, kwa nini wewe hutaki kurithi? Kubali tu ulisi mwanangu, yatakukuta mengine makubwa sana, tena zaidi hata ya haya.
Hapana, hapana, siwezi kukubaliana na nyinyi hata siku moja. Nafahamu kwamba wewe ni mama yangu na umekufa, lakini pia chozi langu haliwezi kutoka kukumbuka maumivu ya kifo chako, bali chozi langu litatoka la uchungu na hasira, na nikikubali kulisi ambacho nakihitaji, basi nahakikisha uzao wangu mzima na mimi nitakuwa nimeuharibu, kama vile ambavyo wewe unataka kuharibu uzao wako. Sipo tayari. Ningekuwa naweza hata wewe ningekukamata, ningekuua vile vile. Sitaki, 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 sitaki. Najaribu kuishi kwenye mawazo yako kila siku, japokuwa naona bado changamoto kwangu zinakuwa haziniishii.
Na hii yote ni baada tu ya kupinga kauli ambayo bibi yangu alizungumza wakati mwingi uliopita, na mama pia kuitia msisitizo kauli hiyo hiyo. Kikweli ndugu yangu, kwanza nishukuru kwa kunipa pole, lakini wakati niko msibani mamangu pia nilimuona na akasema kwamba wao ndo wanahusika na kila kitu, kwa sababu wanadai kwamba mkoba ulikuwa unahitaji damu na haikuwa damu nyingine ambayo inafaa zaidi ya damu ya mtoto wangu mimi. Kwa hiyo mimi naona kila siku ninapozidi kukataa kujiunga na uchawi, matatizo mengi yanaendelea sana kuniandama. Sijui nifanyaje ndugu yangu.
Kwanza kabisa mambo yaliyotokea ni makubwa. Ni makubwa, yanasikitisha kwa sababu aliyefariki ni mtoto. Na mtoto tunazungumzia damu yako. Lakini mimi nizidi kukusisitiza au nizidi kukushauri kwamba jambo ambalo unataka kulifanya au ambalo unashauriwa na familia, yani wanakuharas kwa sababu ya haya mambo ya kulisi mikoba ya kichawi, usije ukasubutu kukubali hata kidogo. Sijui kama unanielewa ndugu yangu. Yaani usije ukasubutu kukubali kulisi hiyo mikoba ya kichawi. At least ingekuwa ni mikoba tu, tuzungumzie tu ni mikoba tu, yaani unalisi tu kama ni unalisi kama ni tuseme ni sehemu ya utalii kwamba hii ilikuwa ni vitu labda vya wazazi wetu waliopita hivyo, yani vinakuwa kama makumbusho. Lakini ile ni mikoba ya kichawi. Yaani ina maana moja kwa moja ukishalisi ile spirit ya kichawi inakuingia wewe ndani kwako moja kwa moja. Unakuwa mchawi. Na usije eti ukadanganyika kwamba wakakudanganya kwamba ukilisi mikoba ya kichawi utakuwa unaagua watu, unatibia watu, unakuwa sijui mganga wa kienyeji utapata manufaa. Hakuna faida kwenye uchawi. Narudia tena, hakuna faida kwenye nini?
Chao.
Kwenye uchawi. Ndio utakuwa sijui ni mganga unaguagua, unadanganya watu na nini, mwisho wa siku utaishia tu kudhalilika tu. Ukikubali hii mikoba, ina maana moja kwa moja wewe umekubaliana na shetani. Nakumbuka shetani akikupa kitu, akikugea kitu shetani, ina maana atakudai na utakilipa tu siku yoyote. Yaani ukipewa ile mikoba, sasa kusema umepewa mikoba na shetani, ina maana one day utakuja kulipia. Ule uchawi utakuwa unatumia, unapapaa kwa watu, unatesa watu, unasumbua watu, mtu akikusema kidogo tu umemloga, kidogo tu akojoi kwa sababu ya hiyo mikoba, ipo siku utakuja kulipa kwa gharama kubwa. Sasa hivi unahisi kama wazazi wako wanakusumbua kwa sababu ya mikoba, unaona kama unapata hasara sana. Unaona kama unateswa, moyo wako unakosa amani na nini, lakini kumbuka utakapolisi hiyo mikoba ndo utakosa amani zaidi. Kwa hiyo ukiwa kama mtoto wa kiume, jitahidi juu chini usije ukalisi hiyo mikoba. Ukilisi hiyo mikoba itakutesa. Kwa sababu vuta picha, hawa wachawi ndugu zako wachawi hao waliokuwa na hiyo mikoba mpaka leo hii wana nini? Wamepata nini? Wameinvest nini kwenye hii dunia? Wameondoka. Ni aibu tu, ni aibu tu. Mambo ya ovyo ovyo, wamebakisha tu matunguli. Haya, naona kulisi hayo matunguli kijana kama wewe. Vijana ambao tuna focus ya maisha, leo hii ukashika matunguli ndugu yangu kweli? Ina click kichwani kwako? Ha? Ndio uwe mchawi sasa, ina click kichwani kwako wewe uwe mchawi sasa hivi ukimbizana na kwenye majumba ya watu usiku.
Mimi nishukuru ndugu yangu kwa kuendelea kunishauri kila siku, na ifike muda sasa unishauri ni namna gani ya kufanya, kwa sababu nakubali kufuata ushauri wako, lakini kila siku matatizo yanazidi kuniandama, na kibaya ambacho kinazidi kuniumiza ni kwamba mama ameniambia kwamba endapo nitakataa, basi hata mwanamke ambaye nipo naye pia atakufa.
Uchawi haunaga nguvu sana kwenye kuamini. Yaani ukiuamini uchawi ndipo utapozidi kuongeza matatizo. Lakini ukiamini kwamba hakuna uchawi au uchawi haupo, haufanyi kazi, matatizo hayawezi kukukuta. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, kadri unavyozidi kujijengea hofu moyoni, kadri unavyozidi kujua uchawi unafanya kazi, hata ukiugua malaria utahisi ni wazazi wako. Lakini wewe amini tu kwamba hiyo mikoba ya kichawi haiwezi kufanya kazi ndani yako, isifanye kazi kwenye familia yako, mambo yanawezekana. Na next time wakizidi kusumbua, tutatafuta namna ya kuifix hili swala. Tutatafuta namna, tutafute mtu yoyote, shehe au mchungaji au kokote kule, mradi tu hii mambo isiendelee. Haya mambo na mambo ya kizamani sana. Ya kizamani sana. Usije ukakubali kudili na vitu vya kipuuzi kama hivi. Na nikisikia, nikithibitisha au siku nikija kubaini wewe umelisi mikoba ya kichawi, Mimi iwe ndo sura hii iwe mara ya mwisho kuiona. Yaani sura hii ione kama ya kenge. Usinione tena. Ukae futi 100 na mimi tusionane. Kwa sababu mimi siwezi kudili na mchawi. Kijana kama mimi leo hii ni dili na eti na mtu anamiliki matunguli. Why? Inakujaje hiyo? Kwa hiyo umenielewa nadhani. Ukija kumiliki hiyo mikoba tusijuane. Lakini hili swala tutafuta namna ya kulifix, litakaa tu sawa. Sawa?
Sawa bana, karibu sana.
Haya.
Oh, Sada.
Umefuata nini? Eh? Nakuuliza umefuata nini?
Mimi?
Ni wewe.
Sasa mimi kuja kuangalia hapa kuna shida.
Sio kuna shida, hapa ni kwangu. Eh? Ninapokuuliza umefuata nini, unatakiwa ujibu jibu la msingi. Umefuata nini kwangu? Umefuata nini?
Ndio kumaanisha nini sasa? Kwa sababu mimi kila siku nakuja na ni fresh tu.
Ah.
Sasa baada ya mambo yote haya naona kama watu wanaanza kuchanganyikiwa jamani. Mbona kuwa hivyo?
Hujui kusoma nyakati? Hmm? Hujui kusoma nyakati? Huu ni muda ujayo. Achana na uliopita. Kumbuka nina maumivu makali sana. Eh? Nimempoteza mtoto wangu wa pekee sababu ni wewe na mambo yako. Sitaki kudili na wewe wala na familia yako. Sijui unanielewa? Naumia sana, sio kwamba naongea ninapenda. Sipendi. Unaweza ukanijibu umefuata nini? Eh?
Sada, naomba unisikilize kwa makini. Mimi hizo habari nyingine zote sina yote ambayo nalifahamu na ulizungumza wewe. Mimi kuja kwako wewe ni mpenzi wangu, ni wajibu wangu.
Mpenzi.
Na maumivu ambayo unapita mimi pia napitia hivyo hivyo. Maana mimi pia wewe ni mwanangu.
Kumbuka kilichotuunganisha mimi na wewe tayari ulishakichukua. Kakitafute kwenye familia yenu. Hapa hamna ulichokiacha. Eh? Niache na maumivu yangu baba, sawa? Niache niumie mimi mwenyewe. Sio kitu chepesi kumpoteza mtoto. Labda ukumbuki mimi niliteseka kule leba. Eh? Nimepata tabu. Ukumbuki tu kumtafuta mtoto ulipata kwa furaha, mimi nimempata kwa shida. Sihitaji kukuona. Yaani sikutaki tena. Dili na mambo yako na familia yenu. Una chochote labda cha kuniambia? Eh?
Naomba basi tukae pembeni tuyazungumze vizuri.
Hakuna cha kukaa wala hakuna cha kuongea. Mimi nawe tutaongea nini? Hauoni? Eh? Hauoni? Kuna cha kuongea hapa? Mtoto ambaye alikuwa anatupa furaha mimi na wewe tayari hayupo tena hapa duniani. Eh? Unataka nini tena? Au unataka kuendelea kuniumiza? Unanitaka na mimi eh? Familia yenu nichukue na mimi, si ndio?
Amna, usifike mbali kiasi hicho.
Hapana, siwezi. Naomba uende. Siwezi kukupokea tena. Kama nilikupokea kwa mikono yangu miwili, leo nakukataa kwa mikono yangu miwili. Naomba uende. Naomba uende. Unatazama kwa mara ya mwisho. Hmm?
Lakini mimi nakupenda wewe.
Sawa, unanipenda eh? Unanipenda? Mimi sikupendi. Sababu ambayo imenifanya mimi na wewe tuwe wote haipo. Labda nilikuwa nakupenda kwa sababu ya mtoto wangu. Lakini sikupendi tena. Tena sikutaki. Nielewe. Kwa nini unataka kunielewa? Sikutaki tena, niache niwe mpweke. Eh?
Kweli hii ndo nguvu ya uchawi. Mtoto kamekufa leo, nakachezea ninavyotaka. Hey.
Kwa nini umemzuia Zigambe kujiunga na uchawi hali ya kuwa wewe mwenyewe mchawi, ila unajificha tu?
Mimi nimemzuia Zigambe kwa sababu hii moja. Unajua sisi hapa sasa hivi ndio tunawaza kutawala. Na mimi nina ndoto kubwa, na ndoto kuwa mtu mkubwa sana katika anga yetu hii ya giza, katika ufalme wetu wa giza. Unadhani Zigambe akifanikiwa kupata ile mikoba atachukua nafasi ya kubwa, yeye ndo atakuwa mkubwa wetu. Na mimi hicho kitu sikitaki, sikubali. Afe mzungu, afe Mmasai, sikubali
Kwa ninavyokuona unatamani sana uje ukae kwenye kiti cha kichawi.
sana sana.
Hata mimi hapa unaweza ukaanzisha na mimi vita, sio kwa unavyomfanyia Zigambe, lakini nataka uniambie, Zigambe na mikoba na mpenzi wake inahusiana vipi? Na kwa nini hujamwambia ukweli mpenzi wake?
Anachokitaka mimi sasa hivi hapa, nataka niwagombanishe gombanishe wale, wahakikishe wanagombana. Wakishagombana tu itakuwa mimi rahisi kuchukua ile mikoba, na nikishaichukua ile nitafanikiwa tu katika hili.
Sasa leo nimekuletea zawadi.
Wow.
Ila shika kwanza. Hiyo ni nyama ya mtoto wake.
Oh, wow. Wow. Nyama. Ah, leo umenifanyia kitu kikubwa sana.
Lakini utakula hiyo nyama. Vile viungo tunavyovitumia kwenye uchawi utaniletea mimi.
Hakuna shida.
Nadhani umenielewa. Ole wako uende nyuma na maamuzi yangu.
Nimekuelewa kabisa.
Tutakosana.
Nadhani unanifahamu.
Ni vya muhimu sana kwangu.
Nadhani unanifahamu. Nikisema natimiza jambo, natimiza jambo. Kwa hiyo mimi nita enjoy, nitakula, nitatafuna, nitameza mifupa, nitakuletea. Wewe si fisi, nakuletea mifupa ufanyie mambo yako.
Nimekupa hiyo nyama, lakini nataka unipe kitu kimoja. Pindi utakapopata mkoba wa Zigambe, ulete kwangu. Ulete kwangu. Pindi utakaponipa, nitakwambia kwa ajili gani nimekwambia unipe. Usije ukatumia kwa vyovyote mpaka ufikishe kwangu.
Lakini usije ukaona nia ya kunidhulumu na wewe.
Usinipinge. Amri yangu haipingwi.
Sawa. Naomba niende.
Potea.